Nakuamini basi bro.
Siku mbili nyingi dadangu, kuwa makini hapa.
Sawa.
Kuwa makini hapa. Sawa?
Nimekuelewa kaka.
Poa basi, baadaye basi.
Ah. Kuwa makini basi. Nakutegemea wewe tu. Nakupenda sana kakaangu. Haya.
Kweli dunia ina maajabu yake. Cholo anta kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume, kaka yake anamfokea, na kaka yake akileta mwanamke, dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake tena chumba kimoja. Dunia ina maajabu yake. Cholo anta na dada yake ndani ya chumba kimoja.
Hivi kweli kakao kweli kapata kazi?
Yani mtu na kaka yake wanalala
Hey, kakangu amepata kazi na mimi.
Da.
pamoja, na dada yake akileta mwanaume,
Kweli nikumisi sana.
Nimekumisi pia basi.
Nakupenda.
kaka yake anamfokea, na kaka yake akileta mwanamke, dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja.
Nimesikia kwamba umepata kazi jamani.
Kama unavyoniona mpenzi, nimepata kazi, nashukuru Mungu. Nimeanza kazi leo siku yangu ya tatu. Nipo kwenye malindo hapa kama unavyoona.
Wacha. Sasa unajua ni mpenzi wangu, pambane bibi.
Ndio bibi.
Sawa, haya ndo maisha, ndo mwanaume, pambana. Leo umekuwa hivi, mlinzi, kesho kuja kuwa askari.
Bibi bana cha utani, utakuwa askari kweli?
Eh, hata mwanajeshi unakuwa.
Mwanajeshi? Ah, wanajeshi kazi bana, wana staili zao zile, mguu pande. Mguu pande.
Acha bana baby, bye.
Ah, asante sana baby, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Uwe tena.
Nipo kazini kwa muda wote inabidi niwe take care, niwe makini hapo. Masiala tu vitu vikiibiwa kwa kazi yenyewe hamna na mshahara tu upate mbele tunabaki pale pale kwenye chumba kimoja. Kwa baby, wewe nenda niache mimi nifanye kazi.
Amina. Haya basi.
Natamani baby wangu baki na changanya jinsi.
Utafunzwa kazi kilanga hicho.
Sina hapa tu.
Usha bosi wako.
Ai bwana. Baby, nenda basi, lakini usiku tu tuna chat kidogo hapa, kuna mbu wengi, si unaona migomba hii, au tuongee tu kidogo baby yangu, unajua tena.
Okay, baby, bye.
Kwa makini kwa baby, usinisaliti mimi, unajua tena nipo na migomba, siwezi kukusaliti kwa chochote.
Sawa kipenzi.
Okay baby. Kazi sasa. Maya.
Niambie. Shwari.
Shwari, mbona umerudi mapema?
Mbona funga mlango?
Hamna, nimefunga tu.
Kuna kitu nimekuja kuchukua, nimekuja mara moja nataka nichukue kitu na ondoke zangu.
Kitu gani niagize? Naenda kukichukua.
Ah, bwana usi.
Kaka, umesema siku mbili unalala huko kazini, mbona umerudi saa hizi?
Sasa kwa nini nikataza wakati chumba nimepanga mimi mwenyewe? Vipi kwani? Kuna nini huko ndani?
Hamna kitu bwana.
Wewe pitaje pitaje? Unaingiaje eneo langu la kazi bila taarifa yoyote?
Kumbe ndugu yangu sasa hivi umpata kazi?
Eh, nimepata kazi. Au nafurahi kuniona mtaani vile ninavyotangatanga mnanicheka au sio?
Sijamaanisha hiyo.
Una maana gani?
Kwa hiyo askari ama ni korokoroni?
Dogo, mbona unaleta dharau afu tupo katika himaya yangu, sehemu yangu ya kazi. Unajua nitakufanya kitu kibaya.
Wewe unalinda huku, wenzio wanakusaidia kulinda nyumbani. Yaani ninachomaanisha ndugu yako yuko na mwanaume ndani.
Wewe. Oa wewe. Yangu kuna mwanaume ndani. Bosi. Bosi. Ah, mimi naondoka. Kwa hiyo mimi nasema naenda kazini, kumbe unakuja unafanya upumbavu kama huu, si ndio? Eh?
Ah, kaka.
Unaingiza mwanaume katika chumba changu mimi.
Hapana, kaingia mwenyewe.
Wewe mpumbavu wewe. Wewe usinijibu ujinga. Kumbe kule ulikuwa unakosa nafasi. Eh, kule ulikuwa unakosa nafasi.
Hapana.
Tumekuja tumehamia hapa.
Hapana kaka.
Nimekupanga kila kitu asubuhi. Kila kitu nimekwambia. Afu kumbe wewe unakuja unaingiza mwanaume ndani. Dadangu. Na nilikwambia mara ngapi achana na masuala ya wanaume, nimekataza mara ngapi wewe? Na kwa unamng'ang'ania yule kijamaa, kwani unamng'ang'ania sana yule jamaa mimi? Eh?
Sasa kwani kaka, mimi kila nikiona mwanaume unanikataza ili iweje? Unanitaka wewe au? Mimi kila nikiona mwanaume nongwa, kila nikiona mwanaume nongwa, kwa nini lakini?
Unasemaje?
Nimechoka kila siku wewe, kila siku wewe unanitaka au? Nini? Labda unanitaka, labda nisemaje, unanionea wivu kwa kila mwanaume ili iweje?
Yaani mimi nikutake wewe. Maya. Maya unanijibu mimi upumbavu.
Labda unanitaka. Kaka unanipiga mimi.
Pasua mimi wewe, nitakupasua.
Kaka, unapiga sasa mpaka unanipiga. Sasa kunifuatilia niache na maisha yangu. Lazima sasa. Lazima unakonitafune wewe. Wewe kaka mbaya.
Zombie last man for life. Yo. Kweli dunia ina maajabu yake. Chorohunter kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja na dada yake.
Sasa ya maisha mpaka lini dadangu? Ina maana tutakuwa tuongee humu ndani. Kosa ni la kwako. Sawa basi mimi nimekukosea, naomba samahani. Na ndio maana hata yule mwanaume sikumfanya chochote. Ila wewe umekosea kumuingiza mwanaume ndani na kulala naye. Hiki ndio ulichokosea. Naomba basi unisamehe dadangu. Eh? Naomba basi unisamehe. Ushanielewa? Kwa sababu wewe umefanya kosa. Utamletaje mwanaume ndani?
Mimi umenikosea na kukupiga ni wajibu wangu. Sasa umenikasirikia muda wote manake ni? Na wakati tunakaa chumba kimoja humu ndani. Kwa hiyo ukitaka wewe ukikosea tu basi mimi nikuchekelee. Ukikosea nikuchekelee. Utaingizaje mwanaume humu ndani? Tena unakuja unalala naye mpaka asubuhi. Si unanizalilisha mimi wewe? Hapa tumehamia tu juzi juzi lakini unataka kunizalilisha. Manake ni? Acha ujinga.
Tatizo kakaangu anapenda sana kunifuatilia. Alafu mimi sio mtoto mdogo.
Mimi kukufuatilia ni haki yangu. Na lazima upite katika sheria zangu. Mimi nikisema nikuache kila mwanaume utakuwa naye. Kwa hiyo mimi niache nikufuatilie mpaka maisha yetu yatakavyonyooka. Sasa hivi hatuna sisi uwezo. Angalia maisha yenyewe yalivyo. Unaingiza mwanaume, unalala naye mpaka asubuhi. Kwa hiyo mimi kupata kazi ya ulinzi, wewe ndio unafanya unapata nafasi ya kujiachia. Eh? Mbona ubadiliki? Hapo sasa hivi naona kabisa unakuja hivi na manjojo yako. Badilika, mimi sitaki hizo mambo. Unanielewa?
Hapana, nakuelewa.
Hapa tusameane, yaishe, tuendelee na upendo kama kawaida, tunapendana kaka na dada, tukipata ugali tunakula, mchunga tunatafuna. Sawa.
Sawa.
Nisamehe.
Nikusamehe kakaangu.
Yo, kweli dunia ina maajabu yake. Cholo antakulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume, kaka yake anamfokea. Na kaka yake akileta mwanamke, dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake.
Oa, mimi niliwaambia Arsenal hawezi kuchukua ubingwa.
Bingwa, yani bingwa Man City nafahamika kila mwaka, yani si mfululizo, back to back. Trophy inabaki pale pale City. Sijui mnanielewa.
Man City mtu wewe.
Cholo. Vipi mjomba? Fresh vipi mwanangu?
Kama sawa shwari.
Shwari wangu nawaka tu wangu. Cholo.
Unaitwa nani mwanangu?
Wangu mimi Dancho nijui mwanangu?
Ah, Dancho.
Mimi mwana kujua mwanangu Cholo.
Safi, mchangamfu sana mwanangu.
Wewe si Cholo mlinzi?
Ah, ndo mimi.
Unakaa chumba kimoja na dada yako? Cholo mwanangu, sema wewe mbaya.
Kwa nini?
Cholo mwanangu, unakula dada yako tu. Mbaya.
Hivyo tunajua tena maisha mimi.
Ah?
Pala. Nuksi hapa.
Maisha kama haya kutangatanga nimeyachoka. Hivi tutaishi mpaka lini hivi?
Mimi tatizo namuogopa sana kakaangu.
Hebu fikiria. Kweli mimi nakufumania na kakaako?
Hamna, ilitokea tu bahati mbaya.
Kavipi, mimi naomba tuachane.
Usiseme hivyo mpenzi wangu, mimi nakupenda sana. Mimi siwezi kuachana na wewe. Dunia nzima nakupenda wewe tu peke yako.
Kwani kakaako ana kitu gani? Na mara ngapi nakwambia uje kwangu hutaki? Tutaishi hivi mpaka lini?
Sana lakini kwetu si ulikuja, kwani lazima nije kwako?
Basi sawa. Wewe nenda, nitajua mimi cha kufanya.
Umenisamehe lakini.
Mimi nikusamehe.
Basi nakupenda sana mpenzi.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Oh, karibu.
Asante.
Kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Nimeagizwa hela ya maji.
Hela maji?
Eh.
Shilingi ngapi?
7,000.
7,000?
Eh.
Maji yametumika sana. Hatuna jaba, hatuna hata pipa. 7,000.
Utajua wenyewe.
Maya. Dada Maya.
Eh.
Hebu niangalizie kijihela hapo hapo kilete. Mimi sana sina. Nashangaa mimi mkwaji mpaka inakuwa 7,000. Lete.
Hela yenyewe hata hakuna.
Hakuna.
Nimeangalia kwenye mabegi yako sijaiona.
Sasa dada. Unanisikia? Wewe dada. Dada.
Abe.
Kamwambia dada yako ni hivi. Baadaye nitakuja huko kuzungumza naye. Sawa?
Haya.
Wewe twende ndani.
Zingatia maokoto. Nifa.
Abe.
Vipi mdogo wangu?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Mzigo wangu kwa wapi kutuma jana?
Hakunipatia, alisema atakuja mwenyewe muongee.
Hivi ana kichaa yule mkaka ama?
Sijui. Alafu dada. Yule ni mtu na mpenzi wake, mtu na kakake.
Kuna nini tena?
Mazingira niliyowakuta yananitatanisha.
Yapi?
Kaka mtu ana kanga kiunoni, dada mtu anatoka na kanga moja ndani. Afu mule sidhani hata kama kavaa chupi wale wapenzi wale. Alafu na wewe kwa nini upangishe mtu na kaka yake chumba kimoja?
Makubwa ndio kwanza unaambia. Si mtu na dada yake tu, kwani kuna nini mdogo wangu?
Hata kama.
Odi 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 odi. Odi. Sasa
Safi.
kwema?
Safi.
Dadangu samahani bwana. Jana ulimwagiza ndugu yako hapo aje kuchukua kipesa cha maji, lakini jana sikuwa vizuri dadangu. Kwa nikasema nikiamka nije kwanza kukuona kabla sijaenda kibaruani. Kwa hiyo nilikuwa naomba univumilie, ndani ya siku mbili hizi nitakuletea kipesa chako.
Habari hizo sitaki hata kuzisikia. Sijui umenielewa? Mimi nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu. Sitaki kusikia habari za mshahara wala za nini. Leo leo nataka pesa yangu.
Dadangu, leo itakuwa ngumu sana. Nitakudanganya. Si unajua tena mazingira yetu kule ya kazini na kazi zenyewe za ulinzi hizi. Mshahara mwisho wa mwezi tarehe 30, lakini upato unakuja kupata tarehe 6 tarehe 7. Na hela yenyewe nusu. Kwa hiyo mimi nasema nikipata yote nakuja na clear kila kitu. Watu usijali.
Wewe usiniletee habari hizo mimi. Ulinzi wako na mimi wapi na wapi? Eh? Tunalinda wote. Ile nyumba umesikia ulinzi ile? Unajua ile nyumba babangu kapata shida. Unajua alifanya kazi gani mpaka kajenga ile nyumba? Tafadhali eh? Tena tafadhali sana. Naomba pesa yangu. Sitaki habari za kusikia za mwisho wa mwezi wala kati ya wiki. Kwa ajili gani siku zote usiweke 100 100? Alafu wewe yule ni dada yako au malaya mwenzako?
Dadangu, mbona umefika mbali sana? Yule ni dadangu, sio malaya yule.
Hivi dada yako anaweza kukaa naye chumba kimoja? Alafu mnatoka asubuhi nasikia dada ana kikanga, wewe una kikanga, sijui huyo dada kama hata ndani kichupi kakivaa. Hivi watu wanawachukuliaje? Nikwambie kitu, ile nyumba babangu unajua amejenga kwa kupitia njia gani? Usitafute apate moto kwa alipo eh. Tafadhali. Naomba huyo malaya yako mle ndani atoke. Sitaki nimuone malaya mle ndani.
Dada.
Kama umeshindwa tokeni wote.
Dadangu, mbona nakuheshimu sana? Alafu mbona unafika mbali sana? Wewe nimekwambia ni dadangu. Kukaa naye chumba kimoja sio kama mimi napenda. Ni hali tu ya maisha, hali ngumu. Ndio maana sasa hivi nimejitoa nimeenda kufanya kazi ya ulinzi, nikipata hata mshahara nampangia chumba chake. Sasa hayo maneno yanatoka wapi dadangu? Unanipa maneno makali. Hizo si shutuma mbaya hizo. Ina maana mimi niweze kulala na dadangu kweli? Inawezekana iko kitu hiko? Wewe uogopi? Wewe ni aibu. Dadangu, niheshimu na mimi nakuheshimu bwana. Huko ulipofikia sio pazuri. Mimi nakutafutia hela yako basi leo leo mimi nitakuletea pesa yako.
Hey! Wapi chumba kimoja mtu na kakake?
Yo. Kweli dunia ina maajabu yake. Chorohunter kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja na dada yake akileta mwana.